Ya Nakuru kufuatilia hali ilivyo, na tupo kwenye maeneo yote mtazamaji, kama nilivyokujuza kaunti zote 47 tunaendelea kufuatilia shughuli ya kuhesabu kura kwa karibu. Na tuelekee sasa katika kaunti ya Kwale, eneo la Msambweni. Tumpishe mwanahabari wetu Tobias Chanji ambaye amekuwa akifuatilia matukio eneo hilo aweze kutujuza yanayojiri sasa hivi.
Naam, tupo katika kituo cha kujumuisha hesabu ya kura katika eneo bunge la Msambweni, na hapa tulipo ni shule ya Babla, ambapo nyuma yangu kinachoendelea kwa sasa ni masanduku tu na zile karatasi za kupigia kura ambazo zimefika eneo hili. Baada ya hapo watakuwa wanajumuisha huku sehemu kuu ya kujumuisha kura hizi katika kaunti ya Kwale inafanyika katika taasisi ya serikali ya Matuga. Na sasa nitakuwa nazungumza na mmoja wa waandalizi ambao wamekuweko tangu zoezi hili lianze, na si mwingine ila ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Huria, Yusuf Lule. Labda tuelezee kufikia sasa hali umeionaje?
Shukran sana Bwana Tobias. Nafikiri kufikia sasa hali iko shwari katika maeneo yote bunge manne ya Kwale. Naona hali ya amani imekithiri, hakuja kuwa na incidences zozote za violence mahali popote, so mambo yanaendelea vizuri, isipokuwa tu labda kwa ujumla nasema process hii ya kuleta majibu katika zile tallying center iko very very slow compared to ile miaka mingine ambao tumekuwa na elections. Nafikiri kufikia sasa hakuna position yoyote ama nyadhifa yoyote ambayo imepiganiwa katika eneo la Kwale ambayo imeweza kutangazwa rasmi kwamba fulani bin fulani labda pengine ameweza kushinda kiti fulani. Hii process imechukua muda mrefu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumetazamia kwamba itakuwa.
Labda hii njia ya kinyonga ya kuleta masanduku haya imetokana na nini?
Mimi nafikiri kwa ujumla, labda jambo la kwanza ni kwamba IEBC yenyewe ni kama haikuwa imekuwa prepared vizuri. Hata mafunzo yale ambayo yalifanyika kwa wale IEBC officials, presiding officers na clerks, ni kama hawakufanyiwa mafunzo mazuri, na hiyo inatokana na makosa mengi ambayo yametokana, kwa mfano katika vituo na sehemu mbalimbali. Hata ile deployment process naona imekuwa very very slow. Kwa mfano tuko na incidences ambazo pia, kwa mfano unapata presiding officers wameenda katika tallying center na zile ballot boxes hazijafungwa, hazijakuwa sealed, na ukiwauliza wanasema walifunga kivituo kwa haraka na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo kwa ujumla, mimi nafikiri sababu kubwa ambayo imechangia kwamba labda hii process imekuwa slow ni general preparedness ya IEBC. IEBC ni kama walilemewa kuweza kujitayarisha vilivyo katika mchakato huu wa uchaguzi wa mwaka huu wa 2022.
Kwa sababu tunaambiwa kufikia sasa kuna baadhi ya vituo ambazo kura hii ingali inahesabiwa.
Ni katika mambo hayo ndio pia inachangia. Kwa mfano ukiangalia kuna sehemu kama Jogoo polling center hapa eneo la Msambweni constituency na vile vile eneo la Ukunda, mpaka kufikia saa 5 walikuwa bado wanafanya counting. Na jana kuna vituo vingine ambavyo vilifungwa kuchelewa sana. So hiyo inaashiria kwamba kuna matatizo katika ile process yote ambayo IEBC waliweza kuengage. Lakini kitu ambacho kando na hayo, kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba generally turnout ya wananchi kwenda kupiga kura kidogo imekuwa juu. So hiyo inatia nguvu kwamba wananchi wenyewe na wapigaji kura katika eneo la Kwale wamejitokeza kwa wingi kuweza kuexercise democratic right yao.
Shukrani na kila laheri. Naam, ni Yusuf Lule ambaye ni mkurugenzi katika shirika la kutetea haki za binadamu la Huria na ambaye ni mmojawapo tu wa wale waangalizi ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu katika kaunti ya Kwale.
Ni Tobias Chanji huyo akiwa kwenye kaunti ya Kwale atakaendelea kufuatilia sehemu hiyo kwa ukaribu. Shughuli ya kuhesabu kura Kajiado Mashariki ilisitishwa.